Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kitengo kinachohusika na uzuiaji wa maafa kimejiandaa kiasi gani kuona kwamba mvua hizo zikifika hakutakuwa na maafa yanayotokana na usambaaji wa maji kutoka kwenye mifereji ambayo kwa sasa ipo lakini haijaanza hata kusafishwa, na dalili za mvua chache zilizopita hivi karibuni zimeshaonyesha kwamba mifereji ile isipotengenezwa kwa sasa kutakuwa na athari kubwa sana hapo baadaye.
Kutokana na matangazo mbalimbali ambayo yanaonyesha kwamba miongoni mwa mikoa ambayo tunaweza tukapata El Nino kubwa, kwa maana mvua kubwa yenye madhara, ni pamoja na mkoa wetu wa Morogoro, hususan manispaa yetu ya Morogoro. Sisi kama manispaa, kwanza moja, ukienda kwenye bajeti zetu tumetenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madhara hayo yakijitokeza kwa wananchi wetu tuweze kuwahudumia mara tu mvua hizo zitakapotokea, lakini vile vile na madhara ambayo wananchi yatawapata, ama kwa kununua vyakula, kununua madawa, kuwatoa katika sehemu hatarishi na kuwapeleka maeneo ambayo yatakuwa salama kwa wananchi hao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumefanya mikutano ya kuwaelimisha wananchi wetu kwenye kata zile za Lukobe kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, lakini kwenye kata ile ya Kihonda, Mkundi, ili kuwaambia au kuwapa tahadhari wananchi wetu wale ambao tunafikiri maeneo yale mwaka hadi mwaka mafuriko yanawapata, waondoke mapema kabla ya mvua hizi hazijaanza. Lakini tatu, ofisi ya mkuu wa wilaya na yenyewe ina kamati ya maafa, imeendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu katika wilaya hii ya Morogoro, kwa maana manispaa na Morogoro vijijini, ili kuona kwamba wananchi wetu wanakaa kwa tahadhari, lakini vile vile na wenyewe wamejipanga kama inatokea nini cha kufanya kwenye ngazi ya wilaya, vile vile na ngazi ya mkoa, hali kadhalika kuna kamati ya maafa.
Naomba nitumie fursa hii kutoa tahadhari ya El Nino ambayo tumeambiwa inaweza ikatokea katika mvua zetu za vuli katika kipindi hiki. Hivyo naomba sana katika mikutano yenu, katika vikao vyenu, muwakumbushe sana wananchi na muwasisitize kwa wale ambao wanaishi maeneo hatarishi waweze kuondoka, kwani El Nino wote tunaijua. Nadhani mkikumbuka mwaka 1997 tuliona madhara yake. Kwa hiyo wanaoishi maeneo hatarishi naomba tuwaendelee kuwahimiza na kuwaelimisha kuondoka katika maeneo hayo. Lakini pia waheshimiwa madiwani, bado tuna maeneo yetu kule, ninyi ndio mko direct kwa wananchi. Tuna mifereji yetu mingi inapitisha maji, wananchi wetu wengine wamekuwa wakitupa taka ngumu mle. Kwa hiyo mifereji ile itaziba, mvua itakavyokuja maji yatajaa, yatapoteza uelekeo na mengine yatakwenda kuharibu makazi na maeneo mbalimbali ya wananchi. Hivyo naomba tusisitizane sana kuhakikisha tunakuwa tuko makini katika hilo.